Kama unakumbuka hivi majuzi msanii wa muziki huo Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa record label ya Next Level Music, Vanny Boy RAYVANNY, alishindwa kutumbuiza kwenye show yake iliyotarajiwa au iliyokuwa inatakiwa kufanyika huko Toronto nchini CANADA, kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. Sasa siku ya jana msanii kutokea hapa Afrika Mashariki, mkongwe huyu, yeye anajiita King Kiba, ametumbuiza kwenye tamasha kubwa kabisa la muziki wa Afrika huko nchini CANADA, linaloitwa Afrofest huko Toronto nchini CANADA. Venue ilikuwa ni Woodbine Beach Park huko Toronto nchini CANADA, na watu walifurika kweli kweli. By the way, ni tamasha ambalo linahusisha muziki wa Afrika. That's why linaitwa, ukishaona tuna neno Afro jua ni kitu ambacho kinahusisha muziki wa Afrika. Afrofest. Kutoka East Africa, Alikiba alikuwa anatuwakilisha vyema kabisa, na naona vibe la mashabiki lilikuwa liko juu. Sasa wale wanaotokea hapa East Africa wanaofahamu ngoma zake, cause ngoma nyingi za Alikiba unajua ni za Kiswahili, lakini watu walikuwa wanaimba naye. So Watanzania walikuwepo pale, watu kutoka Kenya walikuwepo pale, watu kutoka Uganda walikuwepo pale, na walikuwa wana vibe kweli kweli.